Na kwa sababu tuko hapa, ebuni nisome neno la Mungu kwa dakika mbili tatu. Start Judges chapter 6. I read from verse 11, maybe a few verses only. Now the angel of the Lord came and sat under the terebinth tree, which was in Ophrah, which belonged to Joash the Abiezrite, while his son Gideon threshed wheat in the winepress in order to hide it from the Midianites. And the angel of the Lord appeared to him and said to him, "The Lord is with you, you mighty man of valor." Gideon said to him, "O my Lord, if the Lord is with us," this one you have to underline, if the Lord is with us, why then has all this happened to us? And where are all his miracles which our fathers told us about, saying, 'Did not the Lord bring us up from Egypt? But now the Lord has forsaken us and delivered us into the hands of the Midianites." Then the Lord turned to him and said, "Go in this might of yours, and you shall save Israel from the land of the Midianites. Have I not sent you?" Blessed be the name of the Lord. This morning I want to say, this afternoon I want to share on what I call the assignment of God. The assignment of God. Assignment. Assignment is when God calls you, sets you apart, ordains you, and gives you a specific assignment, something he needs you to do. Something he does not want somebody else to do, but you to do it. Right from heaven, he has an assignment. He has a job. He has something that he wants done somewhere. But when he looks in the whole planet, he sees here only Pastor, only Reverend Karisho can do this, and I want Karisho to do this. So he comes and appoints Karisho, calls Karisho, ordains Karisho to go and do what he wants done, not by Kamuri, not by anybody else, but by Karisho. Blessed be the name of the Lord. And that's how God works. That's how God works. And the minute you know how God works, you will relax. Ukijua vile Mungu hufanya kazi, I want to tell you, hautakuwa na stress tena, hautakuwa na nini tena, utarelax. Ile tunaita safety belt, utafungua na kusema, "Now I relax and I do the job that God has called me to do." And what God has called me to do, nobody else has been assigned the same duty. Ile kazi Mungu amenipa hajapatia mtu mwingine yoyote katika dunia hii. That's what I know and that's how it is and I believe it in Jesus' name. Kuna vita kati ya Wamidiani, between the Midianites and the Israelites, and it is so tense because the Israelites had revolted or they had sinned against God. And when they sinned against God, then God definitely what he does, if you sin and you don't repent, then he sends a punishment. That's how he operates. Kama ukifanya makosa, kama ukitenda dhambi, na ukose kumrudia Mungu wako, na ukose kutubu, sasa analeta kiboko. Kuondokea kiboko ni kutii na kutubu na kuendelea mbele katika jina la Yesu. Lakini the Israelites did not heed to the calling of God. Kwa hivyo Mungu akaachilia Midianites wakaja, wakachoma ngano katika mashamba, wakachoma ile ngano ilikuwa katika maghala zao, wakaharibu kila mimea, kila kitu ikawa imeharibika, and things were so tense, na kukaingia hofu katika nchi nzima. Blessed be the name of the Lord. Na wakati hofu inaingia, wakati kuna tisho, Kitu cha kwanza kile watu wanafanya ni kujificha. You have to hide. Hata sasa tukisikia bunduki huko inalia tua tua tua, kitu ya kwanza ni utaona mtu mwingine ameingia ndani ya hii speaker. Sababu amesikia kifo ndio hii. Sasa huyu mtu wa Mungu aliitwa Gideon alienda akaitwa na baba yake Joash, akaambiwa, "Gideon, these people, they are going to finish us and they are targeting our crops. They are targeting what we have harvested." Wawa wa Midiani lengo lao ni maghala zetu, lengo lao ni mimea yetu na mashamba yetu, ili wakishamaliza zote watupige tukiwa na njaa na watatuweza kwa haraka. Kwa hivyo huyu mzee akamwambia kijana yake Gideon, njoo tufanye hivi, tukongoe hii ngano yetu, tupepete, tuweke katika mahali tunaweka, ndio tuifiche kabla hawajakuja kuichoma na kuiharibu. Lakini kulingana na historia ya Bible inasema kwamba Gideon was born a coward. Alikuwa amezaliwa mtu mwoga tangu kuzaliwa. Kuna watu waoga tangu kuzaliwa. Waoga tangu kuzaliwa. Hakuna kitu inafanya awe muoga, ni muoga tu. Hata ukifanya hivi anafanya hivi. Na ulikuwa tu unapinduka, anastuka, kila kitu akiona ni muoga. Tulikuwa kwa shule. Na kila shule unajua wakati tulikuwa natoka shule, tukiwa primary school, I don't know whether we did it in the high school, no, in primary school, and na ile sisi tulienda ingine iliitwa intermediate. Ukifika standard 4 unafanya mtihani, alafu hiyo mtihani inakubalia wewe kwenda standard 5 na 6 na 7. Bwana wetu asifiwe sana. Halo? Tunaelewana? Ndio watoto ni wazuri, tunapenda. Mtu akikosa mtoto tunafunga na kuomba sana. Lakini pia tuwatunze tukiwa katika hekalu la Mungu. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Nataka kusema hivi. Gideoni alikuwa muoga. Na Mungu alikuwa amemfanya muoga makusudi. Kuna udhaifu unao, na udhaifu huo ni kipawa chako, ili Mungu kwa wakati fulani atumie udhaifu huo kushinda mambo mengine ambayo hujui. Hamsikii vile nasema? Ndĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ we wonje ũkoragwo naguo ona wĩ mbere ya atungatĩri arĩa angĩ nĩwonaga niĩ ndihana ng'ania, niĩ ndihana ng'ania, niĩ ndihana ng'ania, niĩ ndiathomire, niĩ ndiakinyire form 4, niĩ ndiathire university, niĩ ndiahanire atĩa. Kwoguo that gives you what we call in English timidity. Ukiwa mbele ya watu unasikia, mimi hata hapa siwezi kusimama. No, Mungu alifanya hiyo makusudi. Kuna watu mlikuwa nao na wakasoma. Mungu akaona huyu hatasoma, ili ifike wakati nitumie mtu ambaye hajasoma kufanya mambo makubwa kuliko yule amesoma. Usikii vile mimi nasema? Yaani mambo hali unayojipata ndani yake, it is so much constructed by God and well designed to give God glory. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Kwa mfano, wakati Musa anazaliwa, naye ni stammerer, hawezi kuongea, anasema baba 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 fa, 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 Farao. Mungu alimfanya kigugumizi makusudi, sababu Mungu ndiye alikuwa anafanya wengine waongee vizuri na ndiye alisababisha wengine waongee vibaya. Akaona wewe Musa utaongea vibaya, na hiyo itakupa timidity, itakufanya ujisikie huwezi, itakufanya usikie wewe sio kama fulani. Utaanza kuona wengine walio wazuri kuliko wale ambao ni wana eloquence, anaweza kuongea vizuri na kutamka maneno vizuri na kutoa sauti nzito, round voice anatoa, lakini yako ukaweza kusema baba, baba, bibi, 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 unasikia hii sauti haiwezi hubiri, labda hii ndio sababu siwezi. I want to tell you, hicho ni kipawa makusudi cha Mungu akitumie katika wakati wake. Jina la Bwana lisifiwe. Na kwa hivyo God had to train Moses. Wacha ndio nirudi pale, akampeleka katika nyumba ya Farao makusudi. Si kuhurumiwa, alihurumiwa. Listen.
Musa si kuhurumiwa, alihurumiwa na huyu binti ya Farao. Murajigwa hii mwarĩ wa Firauni ti tha aiguĩrĩire Musa. It was a setup. It was a stage managed. Ni kitu kilikuwa kimepangwa na Mungu ili huyu mtu akizaliwa, hiyo tu ndio ilikuwa njia ya kufanya aingie kwa Farao. Sasa Mungu anaanza mpango wa kukomboa wana wa Israeli. Anaanza kwa mtoto kigugumizi, alafu mtoto achukuliwe aingie katika nyumba ya Farao na awe wa binti ya Farao, ili aishi katika maisha ya kifalme na ajue siri zote za ufalme wa Misri, na ajue mamlaka, na aone pesa, na aone dhahabu, na aone nini. Na baadaye Musa akachukuliwa akapelekwa kitu kinaitwa military training ya Egypt. Kama hujui hivyo, alipelekwa kuwa trained kwa military na akakuwa trained mpaka akawa mwanajeshi hatari katika Misri, ili ajue wanajeshi wa Farao ni kama wangapi, wa majini ni wangapi, wa wapi ni wangapi, ana mafarasi kama ngapi, ana uwezo kama namna gani, yeye akoje, ili wakati Mungu atatuma Musa kwa Farao, Musa aambie Mungu, do you know what you are talking about? Wekainura Firauni niĩ ndũrĩte kwa Firauni kuma ndĩ mwana, nĩ njũĩ ũhoti wa Firauni, nĩ njũĩ indo ciake, nĩ njũĩ mang'ũrĩ make, nĩ njũĩ marakara make, nĩ njũĩ ũrĩa angĩũraga mũndũ na ihenya, nĩ njũĩ ũrĩa angĩka, ona ũrĩa Firauni aragia nĩ njũĩ, ona indo ciake, hata vitu zake ninajua, mali zake ninajua, uweza wa majeshi yake. So you cannot dare to send me to Pharaoh. Hauwezi kudhubutu ukanituma kwa Farao. Mungu akamwambia utaenda. Akamwambia okay, kama ni lazima, let me help you. Musa anataka kusaidia nani? Mungu. Anaambia Mungu, God, let me help you. Naona you are short of ideas. Naona ni kama huelewi. Acha Mungu nikusaidie. Fanya hivi, niko na ndugu yangu anaitwa Haron na yeye anaongeaga vizuri. You know, it's like God does not know Haron, but akamwambia ndio, najua Haron na vile anaongea ninajua, sitamtumia yeye, lakini ukitaka mwende na yeye sikatai, lakini wewe ndio utanena na Farao. Na wakaenda, na wakaenda, na Mungu akamwambia, hebu angusha hiyo kijiti hapo, chukua, ni nyoka, weka chini, ni nyoka, shika, ni mkwaju, enda. Huyu Gideon amejificha, mtu muoga tangu kuzaliwa, jamii yao ndio kidogo, na yeye ni kitinda mimba, anashindwa kwa nini Mungu hachukui wale wakubwa. And then in the process of time, in the process of time, Gideon had to tell God, look at this one. Me, I can't. I can see, I can hear what you want done, but not me. Why? Mimi ndio mdogo kabisa kwetu. Number two, I'm the youngest in the Manasseh. And I'm the last born. And Manasseh is one of the smallest, I mean, households in Israel. How can we defeat Moabites? Hatuwezi. Hatuwezi. Hawa Moabites, hawa Midianites, hatuwezi. We can't. But God told him, I'm going to go with you. You are a man of valor. Wakati malaika alienda kwa Gideoni, hakumwambia habari yako Gideoni, alimwambia habari yako mtu shujaa wa Mungu. Hai. Huyu unaona ni malaika lakini is a confused angel. This is an angel that's confused. Hanijui. Huyu ni malaika gani ambaye hanijui, hanielewi? Mimi kwetu ndio mdogo na familia yetu ndio kidogo, na tena mimi ni muoga. Hata hajui mimi ni muoga. What kind of an angel is this? Kamwambia pana, mimi that one I can't do. Akamwambia, listen, I'm the one to go with you. I am the one to go with you. Kama kuna kitu mimi napenda ni wakati nimepata kujua mimi ni nani, kazi gani nimepewa na itanifanya namna gani. Blessed be the name of the Lord. And that's why I don't have competition with anybody. I don't compete with anybody. Personally, I don't. Mimi sibishani na sishindani na mtu yoyote, kwa sababu ninajua ile kitu Mungu anataka nifanye ni mimi tu ameita, na hakuna mwingine atafanya ile ameniita nifanye. Kwa hivyo kama kuna mtu mwingine ameitwa afanye yake, lakini sio yangu. Kwa hivyo mimi kazi yangu ni kukaa straight katika kazi yangu na kuweka nini mbele na kujua Mungu tunaenda naye katika hii huduma. Lakini siangalie ati huyu anafanya nini, huyu amejenga kanisa kubwa, yule ana watu tatu, yule ana watu, yule anaitwa watu 5,000, yule ana mega church. I don't care. You can have a mega church of 50,000, I don't care. Mimi ninafanya ile nimeitiwa nifanye, sio ile umeitiwa ufanye. No, I'm doing what God has called me to do. Blessed be the name of the Lord. Na kwa hivyo siwezi kustika and I cannot compare myself with anybody. Hakuna mtu nitakaa nijicompare niseme, oh, naona Pius Muiru ameenda sana, mimi nimeenda nyuma. Oh, Pastor Muiru ni senior, mimi ni junior. No. Muiru is doing what Muiru is supposed to do. And me as Kamuri, I'm doing what I'm supposed to do. I'm proud of what I'm doing. Mimi ninajivunia kile ninafanya, maana hakuna mtu mwingine ameitwa afanye vile ninafanya. Hata vile ninafanya, Mungu aliona Muiru hawezi, aliona mwingine hawezi, aliona mwingine hawezi, lakini aliona mimi ninaweza hiyo. Nataja Bishop Muiru because he's my friend and he's a senior minister. Blessed be the name of the Lord. Na Gideon alienda akatafuta askari, maana ni vita. Kasema sasa ni vita. Katafuta askari 33,000 soldiers. Kaona hawa wanatosha. 33,000 soldiers, they are able to fight and finish the Midianites. Na akaanza safari. Kufika njiani, malaika yule yule anamkuta na anamwambia, Gideon, this is okay, umejaribu. Lakini shida, kuna watu umebeba wenye uoga, watu wengi sana. Na malaika hawezi kumwambia ni wangapi. Kamwambia, wewe sema wale wenye uoga wafanye nini? Warudi. Hakuna mtu alikuwa muoga hapo. Ni Mungu anatoa uoga juu anaweka watu. Hakuna mtu alikuwa muoga. Watu walikuwa askari, kwani mtu ana mwanajeshi, si yeye ana kila kitu anaenda vita. Mungu anamweka nini? Uoga. Anaanza kuambia mwingine, na unaonaje hii vita? Wale waoga wakarudi. 20,000 out of 33,000. Kutoka hapo akaambiwa, wale ambao wanakunywa maji vibaya mkifika kwa mto nao warudi. Wale mkifika kwa mto mna kiu, watakaoweka vitu vya vita chini ndio wakunywe maji. Hawa ni hawawezi, lakini yule atashika vitu namna hii, atashika mshukuki namna hii, na anakunywa maji na mkono moja na kuweka kwa mdomo, na anaangalia kama adui wanakuja, na anaangalia kama adui, hao ndio utaenda nao, hao wako chonjo. Sasa wale ambao walikunywa maji vibaya wakaweka vitu chini wakaanza kunywa maji walikuwa watu 27,000. Kwa hivyo wakarudi wote. Bwana asifiwe sana. Wale waliorudi 20 wakabaki 17. Wale kwa wale 17 watu 16,700, 16,700 wakanywa maji vibaya wakarudi. Gideon akabaki na watu 300 out of 33,000. Unajua ni kwa nini? Sababu kuna kitu Mungu anataka kuweka ndani ya Gideon. Mungu anataka Gideon aseme, Mungu, hii ipige ile. Is that what you mean? Unamaanisha hawa ndio watapiga wale? Naambia ndio. Mimi nichukue hawa niende nikapigana na wale wote na hawa hao. Mungu akamwambia hapana. Kama unaogopa fanya hivi jioni. Si una rafiki yako mmoja hapo anaitwa Pura, umchukue.
Muende polepole kule kwa kambi ya Wamidiani, polepole mnyemelee msikie. Walipoenda, maandiko inasema wakati walipofika pale, Gideoni alisikia mtu mmoja akipeana story. Nyinyi mnajua, nyinyi ni wahubiri. Anasema, oh, mimi niliota ndoto, nimeona mkate ile ya buffalo imeangukia hema nini nini. Na mwingine akamwambia, hapana, hiyo si mkate, hapana, hiyo ni upanga wa Gideoni, tuanze bio twende. Why? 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 Because God wants to get glory for every achievement. Wakati mtu ambaye amefaulu, Mungu anataka yeye apate sifa, wewe usipate sifa. Wakati watu wameokoka wengi, wewe usipate sifa, Mungu apate sifa, kwa sababu watu watauliza, na huyu mtu na hajasoma. For instance, hata watu wakisema nini, ukienda Nairobi ukuta kanisa ya mtu anaitwa Apostle nani? Maina Ng'ang'a, anaitwa Maina Ng'ang'a. Anaitwa nani? Eh? Si Maina Ng'ang'a. Anasemaga yeye hajasoma, hajaenda darasa gani, tena alikuwa criminal, tena amekaa nini, anatoa historia na watu wamejaa hapa mpaka huko. Sasa unashindwa. Na saa hiyo kuna mtu mwingine kwa kanisa anaingia anaongea Kiingereza yote mpaka anaongea wala, anafunga Kiingereza, anaongea Kiingereza, watu wakuje na hawakuji. Watu hawaji sababu ya Kiingereza. Watu hawaji sababu ya vile umevaa ama vile umenyolewa. Watu huja kwa sababu una neema hiyo. Blessed be the name of the Lord. Glory to Jesus. Wakati Mungu anaita mtu kama Musa, amechora karatasi. Amechora karatasi kama hii. Mungu anachukua kalamu, anachora. Anachora, anachora, tabernacle itakuwa hii, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Anachukua kalamu, anachora, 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 anachora. Baada ya kuchora, anamwambia hii tabernacle urefu yako itakuwa 4.6 by 4.6 meters. Hiyo itakuwa ni holy place. Alafu hapo pengine 15 by 30 feet, alafu hapo pengine 4.5 feet by 4, urefu wake itakuwa 15 feet by 4.5 feet, hiyo ingine itakuwa 15 feet. Anamchorea vile itakuwa. Na Musa amesimama mbele yake hivi, ameitwa na Mungu. Baada ya kuchora, anamwambia shika, shika, nimekuchorea. Kupatiwa, anasimama kama ameangalia Mungu, maana amepewa. Sasa anangoja Mungu amwambie vitu ya kujenga, mahali atatoa vitu ya kufanya nini. Anangoja Mungu anamwambia, si uende, enda, enda jenga, go and build the temple. Musa sasa anakuja akisema, na hii Mungu hata mimi nashindwa. Anaenda tu kidogo, anasimama, anaangalia kama Mungu yuko huko. Mungu akishaenda na karatasi yako nayo mikononi, na anatakiwa kajenge tabernacle, hema ya kukutana, na itakuwa portable, watu watakuwa wakibeba. Mahali mumefika, mmechoka, mnaweka na inawekwa, inatuliko, inawekwa tena juu, watu wanasomea. Bwana wetu asifiwe sana. Na anakuambia uende ujenge. Sawa, wewe sio wa kwanza kuanzisha kanisa na huna pesa. Wacha kusema ati wale walijengewa makanisa ndio mzuri, walijengewa na nani? Hiyo ya kujengewa wachana naye. Wewe umeitwa na Mungu ukahubiri, wewe enda hubiri. Kama utajenga kanisa ni Mungu atajua mahali itajengwa na vile itajengwa. Unajua kama kuna kitu kibaya ni wakati mtu anajishughulisha na mambo ambayo si yake. Unajishughulisha na mambo ambayo siyo yako. Yale ambayo sio, tuache kujishughulisha na mambo ambayo sio yako. Reverend Karisho, don't do that. If God has called you, he has called you and he is honest. Blessed be the name of the Lord. Mimi wakati Mungu aliniita, wacha nikueleze kama hujui, nilikuwa nimeambiwa na manabii kama 21 prophets, na nikawaambia kila mtu akiniambia nilikuwa namwambia kama ni Mungu amekutuma nashukuru, lakini enda mwambie hivi alikutuma aniambie, hata mimi niko hapa. Kwa nini anakutuma? No, kwa nini anakutuma kwangu? Nikaenda nikikataa.
Mpaka wakati ilikuwa too much, mimi mwenyewe nikatoka hapa nikaenda kule inaitwaje huko juu, Menengai Crater huko kwa cave, mahali hakuna, sio prayer center. Mimi sikuwa na prayer center, never. Mimi nilienda cave huko juu kwa Menengai, nikalala huko siku 7 na gitore huko inanikula, na hakuna maji ya kuoga hata macho, hakuna hata nini. Ninakaa huko siogi macho, sifanye nini, nakaa huko 7 days nikiambia Mungu, Mungu, I just want to know whether it is you or it is the people. Nataka nijue kama ni wewe ama ni watu. Kaniambia ni mimi. Nikaja nikakaa kaa nikasema, I still don't believe it. Siamini mpaka sasa. Maana mimi nimekaa Full Gospel kwa miaka sijui ngapi. Hata na unajua siku hiyo huko wewe unajua walikuwa wanasema wewe ni mzee wa kanisa, hata hakuna kumwaga mafuta, hakuna kufanya nini. Nasema wewe kwenye unaombewa kwenda kuwa mzee wa kanisa kienyeji kingine. Mimi sikuwa ordained as an elder, mimi sikuwa mzee wa kanisa Full Gospel, I wasn't. Hata sikuwa shemasi recognized, but I was preaching na nilikuwa nafanya kazi ya Mungu na nilikuwa nafanya kulingana na hawa, sikuwa nakifanya ikiwa halali, lakini matokeo na matunda na yale Mungu alifanya ikafanya haiwezi kuzuilika katika jina la Yesu. Maanake kama Mungu amekuita, he does not need the opinion of people. Mungu hataki watu waweke kura. This is not a democratic election. It is not. It is not democratic. It is theocratic. Ni appointment by divine purpose ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ndio sababu huwezi kutishwa na mtu. Sisi hapana ni mainstream churches. Sisi ni Pentecostals. Zamani mlisema hatuna adabu. Sasa tumeenda mashule, tuna hekima, tuna mipango, tuna mipangilio hiyo. Siwezi ogopa nikiongea mbele ya nani ama nani. Yule mtu mimi nitaogopa kuongea mbele yake ni Mungu pekee. Lakini nimepewa mamlaka kuongea juu ya kila mwanadamu katika dunia hii. That's why I'm a preacher. Nihubirie wanadamu irrespective of their education, irrespective of their class, whether rich, whether poor, whether educated, whether uneducated, I'll preach. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inaweza kukutajia watu matajiri wale nimehubiria wakaokoka. Mimi ni more than 10 watu kubwa kubwa wanaenda hivi wengi, more than 20. Majina mawakili wakubwa. Paka moja juzi amekaa akaingia hoteli inaitwa Enashipai Hotel kule Naivasha. Mtu mmoja kulala huko ni 10,000, ni 23,000 mtu mmoja kulala. Na hupewi usingizi, ni kitanda tu. Ulale. Usingizi ujitafutie. Akaenda akalipa siku ngapi? Baadaye akaenda Nairobi akanipigia simu akaniambia, Bishop, nimeenda hoteli na nimelipa siku 3. Mimi naona wewe unafanya kazi sana. Wewe na bibi yako mkapumzike huku mlale tu mnamkule, nimelipa. Na haitokani na nini? Nilimhubiria neno. Na alikuwa amewachana na bibi yake na mimi sijui. Na yeye ni the richest person in Nakuru, tajiri yule mkubwa. Na mimi namwambia sikia, kuna jehanamu mfalme. Kuna jehanamu mkubwa yangu, kuna jehanamu na kuna mbinguni na kuna amani katika Kristo. There is peace. Akaokoka. Kama hujui nani alihubiria mzee alikuwa ino let me gutiri kindu kinene thino gikirite ki kana ki. Hakuna kitu kikubwa dunia hii kama kumwagiwa mafuta katika madhabahu. Hakuna. Hata wafalme hawamwagiwi mafuta na mtu. Wale wa zamani ndio walimwagiwa na kina Elijah na kina Samueli. Hawa siku hizi wanamwagiwa na nani? Wakati wanakuwa handed over power. Ni wapi ulisikia ati president sasa amepiga magoti anamwagiwa mafuta akuwe president? No certificate ya heagwo na rũhiũ. Akerwo oya gĩtĩ. No ithuĩ tũkaga haha tũgaturia maru tũgaitĩrĩrio maguta. Na niĩ makwa ndingĩitĩrĩrio matuĩke na matũ. Hata nikienda ng'ambo naongea Kiingereza inakuisha, naongea ile naweza. Hata nikitaka kuimba wimbo naimbaga hata ya Kikuyu. Niki? Na ninaimba ya Kikuyu wazungu wanalia.
Siku moja niliimba wimbo moja ilikuwa inasema nini? Sijui nani Kalisho anaijua kama karibu, na nilistukia tu nikihubiri mahali panaitwa Oxford. Mwathi wakwa rĩu uganjĩkĩra hinya. Ndĩ mwathi wakwa rĩu njĩkĩra hinya. Ndĩ na one ndĩ na mwĩrĩ wake ndĩ na mwĩrĩ ũyũ wa ngũkirĩrĩria no nĩngatoria ngũkirĩrĩria ndame Ngai wakwa nĩanjĩtĩire muoyo nĩngahumbwo thũmbĩ ya ũthamaki. Ndakwĩra kĩngĩ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ haha madhabahu ya Mungu na mande mbele ya Ngai. Niliimba hiyo wimbo, machozi yangu inatoka, nikasikia kama huko juu, kufungua macho nikakuta watu wanne hapa. Mararĩra makĩenda kũhonoka. No matiũĩ rwĩmbo rũrĩa roiga. They don't know what I'm saying. But the issue is the anointing of God is there. The power of the one who sent me. Nguvu za yule ambaye alinituma sio zinafanya kazi, sio mimi. I don't have the ability to save anybody. I cannot deliver anybody. I cannot heal anybody. Hata nashukuru kwa mchungaji mmoja alikuwa anahubiri akasema ati aliitwa akaambiwa, wewe kama ni mhubiri na unajua wewe ni mhubiri kabisa, kuja ombea huyu mtu amekufa hapa afufuke. Akamwambia twende. Ayoka akĩrwo nĩ andũ, okona maugaga wĩ mũhunjia rĩu ũkũhore mũndũ ũrĩa witũ wakua na kiuga ĩni tũtithiĩ gũkĩa gũthiĩ nĩkĩ? Akĩoya Bible, ĩya Bible haha ĩrĩa nene, akĩoya Bible agĩkĩra taina kĩ akĩmera he ndagĩka cigana ũna cia gũkĩra rĩu akĩhumba agĩkĩra akĩoya agĩthiĩ nao me mbere mara muda okone na kama unajua wewe ni mhubiri, kuja ombea huyu mtu afufuke. Akaenda akamwombea ramakata rababazanda ramashanta rapapakayanda, katika jina la Yesu amka kama Lazaro. Akaita mara tatu mara nne, mtu hakuamka. Akawaambia amekataa. Mimi nimeenda na mimi nimemuita, lakini amekataa. Hata kama wakati Yesu aliambia Lazaro atoke, kama Lazaro angekataa, Yesu akafanya nini? Sasa sio mimi, ni yeye amekataa. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, usitishwe, wewe enda. Eh? Wewe fanya nini? Wewe enda. Ukiona umevalishwa kara hivi na magwikirwo kara ũguo karicio no gekĩra mũgathĩ nĩ ũhĩtũke na andũ ũrerwo rĩu no ũhĩtũke na kĩ? Yeah. Nĩwe weka atĩa? Niĩ nĩ ngũrutĩte wĩra wa ona ũngĩgĩta mũndũ na arĩa ũmwĩre ũka oige ndigũka rĩ, ũngĩka atĩa? Sasa wewe una makosa gani? Una makosa gani pastor? Eh? Wewe makosa yako ni nini? Ndio. Hata siku moja tulienda na mchungaji mmoja ambaye alikuwa pastor wangu, tukaenda pahali na ikasemekana sasa hapa Kamuri ndiye atahubiri injili. Mimi nikaenda pale. Najua siku hiyo nilikuwa kijana. Mimi nasema hivi na wataona. Mimi nikahubiri. Nilikuwa nafikiri mambo ya mwanamke wa Samaria vile alikuta Yesu, nikahubiri, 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 nikahubiri. Jasho inatoka ninaendelea. Sasa nikauliza, nani atataka kuokoka? Wananiangalia sasa, ndio tunataka tuanze hata hawajasikia vile. Yaani maana sasa itaka kudime. Yaani ũhunjĩtie ũkaigua mwĩrĩ waku wothe nĩ wathithina, andũ macio makorera ta ũtahunjĩtie. Yaani very discouraging. Lakini wakati pastor aliona nimevunjika moyo kabisa, akiona oh mwanake na maneno ne hinya tondu tulijaribu kuwapembeleza nani ataka kuokoka, nani ataokoka, wakakataa.
Hata moja. Wakati tulipoenda kukula chakula akaniambia, Kamuri, ndũgakue ngoro. Jesu oigire atĩrĩrĩ, njĩra ĩno ya rĩũrĩro nĩ nene na ageri nĩ kĩ? Nĩ aingĩ. Na were ya muoyo-inĩ nĩ nini na ageri nĩ akĩ? No ũkorwo tũthire twakora arĩa erĩ anene a thĩ, no ũkore matatukanĩte. Ũgĩthiĩ ũkore matatukanĩte rĩ, na nĩ ũrahunjĩria atheri acio a rĩũrĩro rĩ, ũgwĩka atĩa? Koguo ndũgakue ngoro, nĩ gũcemania ũcemanie na arĩa othe agũthiĩ nakũ, acio angĩ nĩ mũkuonanĩra mbere. Funga mkutano na ũmere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, crusade ĩyo ĩngĩ tũgeka rĩna. Haleluya. Na ndũgakue ngoro. Yeah. Nĩ tondũ no ũgĩkore andũ othe a njĩra ĩmwe handũ gatutu, ũngĩka atĩa? Na nĩ Mwathani ũroiga matigũthiĩ na kũu, megũthiĩ na gũkũ. Ũngĩthiĩ ndũgũkĩmahe ũhoro nginya makĩrege. Tiwe ũtanahunjia. Ah, no. Kakũrahunjia atĩa? Kaĩ kũhunjagia atĩa ũguo ũroiga ndũnahunjia? Kaĩ kũhunjia rĩ atĩa? Gĩtikwĩra andũ kwĩna Jesu na kwĩna muoyo. Ũkĩrĩkĩtie ugĩte ũguo. Ni ona ũngĩaga gũtinda ũgĩthoma mabuku maingĩ, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali apate uzima wa milele. Haleluya, amen. Na nataka kuokoka mimi. Kũhunjia takĩrĩ gũcimba ti ũkanore macembe hatirĩ. Kũhunjia nĩ gũthiĩ kwaria ndeto cia Ngai, Ngai e mbere yaku arute ciugo aya maikĩrie, arĩkia kũmaikĩria we wĩte otako. Yeah. Wareherwo kĩonje hoera, wareherwo gĩtumumu hoera. Yeah. Na wona mũndũ agũcokeria ũmwĩre atĩ ona Jesu atakĩtumũrĩre othe, kaĩ Jeriko kaĩ kwarĩ gĩtumumu kĩmwe tu o Batimayo wakĩrĩ aingĩ, we ahenirio ũmwe nĩkĩ? Yeah. Tiga kũnjũkĩrĩra we. Ona mbĩrĩra-inĩ tondũ athire agĩkĩriũkia Lazaro rĩ, aregire gũthiĩ kaburi-inĩ nĩkĩ? Gĩtũmi athiĩ ohe Lazaro amwĩte rĩ, aregire gũthiĩ kaburi nĩkĩ ere andũ othe mokĩre? Koguo ndũkareke mũndũ agũtice. Na Musa alienda kwa Farao na alishinda. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Maana sio yeye. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho, katika kitabu cha Wakorintho, I want to think, ndio Wakorintho wa kwanza, 1 Corinthians chapter 1 verse 27. The Bible says that God calls the foolish to shame the wise. Mungu anaitaga wale watu hawana hekima, aibishe wale wana hekima. He and mighty and despised, anaitaga watu ambao hawana hekima, watu ambao wanaonekana ni bure, watu ambao wanaonekana kama hawezi, wakiwa mbele za watu wanaonekana kama hawezi, lakini anafanya hivyo makusudi ili aibishe wale wanaonekana kama wanaweza. Na ujue ni kweli, sikia hapa. Sikia hapa. Mtu akitaka kiti cha MP hapa, na kulingana na sisi tunaona yeye anaongea sana, si ndio? Aro kama mesha ndio hali anahenya muno, niguo. Lakini akitaka kura anaenda kwa nani kwanza? Mabagirira tariu maregaire ku? No maregaire ku? Ninyi simunijibu, wamekatalia wapi wanasiasa? Eh? Hawana ama hamjui? Wamekatalia wapi? Ai, kwani ninahubiri na kumbe nyinyi ni wahubiri waoga. Siti tiuge ũreciria ũtegũkĩhũrwo ona wagwa ndũgũkĩrwo kana gũtakĩrĩ njera, nduge ũreciria. Hiyo ndio ujasiri. Nauliza, wamekatalia wapi? Eh? Wamekatalia makanisani. Kwa nini? Unafikiri mtu kukaa hapa kama huyu Reverend Moses alianza hapa na watu waje, eh? Andũ magokĩraga rũcinĩ wanaenda katika nini, wanaenda wana take shower, mtu anaoga, anavaa nguo, anavaa shati na bibi yake na watoto, anawaambia twendeni pale Talent tukahubiriwe na Moses. Wanajilete, yule naye anajilete, yule anajilete, yule anajilete, hawa wanajilete kwako, wengine wanajilete kwa huyu, wengine na yeye anawatafuta, lakini wewe huendi, wanakuja. Ai, wanakuja.
Kwa nini wanakuja? Because you are the anointed one. Yeye anawatafuta, anawapea pesa, anawahonga. Sisi hatuwahongi, badala ya kuwahonga ndio wanakuja kutuhonga. Wanatuletea sadaka, wanatuletea fungu la kumi, wanatuletea mbuzi. Hao ndio huja kutuhonga, hawa wanaenda kuwahonga. Sisi ni tofauti. MP athia anambia keaga andu mamufuate. Ona president athia anambia ke anaenda akipea watu pesa wamfuate. Wengine wanawapatia sijui nini, mahindi, wengine wanawapatia whatever. Blessed be the name of the Lord. Lakini sasa when it comes to you, wakati inakuja kwako, watu ndio wanakutafuta wewe na wanakuletea wewe. Mpaka naweka Pastors Appreciation Day. Pastors Appreciation Day. Tunaenda kwake na vyombo na vyondo na chakula na pesa, tunaenda kwake to pay homage to him. Bwana wetu asifiwe. Why does God give you an assignment that you cannot? Kwa nini Mungu anakupatia kitu ambacho huwezi? Hata Nuhu, Noah, ile kitu ilipatiwa Nuhu ilikuwa tena maajabu ingine. Imagine. Eh? Mungu anapatia Nuhu ile kitu tunaita the ark, and the dimensions were 450 feet long. Futi magana mana ma 50 kuraiha. Hapo ni wapi? 450 feet long. Hiyo ni the ark. Haya. Upana ilikuwa ni 45 feet upana. Let me repeat again. 300 feet, which is 300 cubits, is 450 feet long. Upana 75 feet. Upana 75 feet. Na kwenda juu 45 feet. Ino nanyita. Mundu akwira uthi wake nyumba ya futi magana mana ma 50 kuraiha. Magana mana ma 50 kuraiha. Yo akira hakuhi nuthu kiria hakuhi almost atakiri 500 meters githe ti nuthu kiria. Nuthu kilomita. 450 is almost a half of a kilometer. Na urendwo wake warie 75 feet uraiguaga ki na acoka kwĩra thiĩ wake ũmũrie hau ate nimeona vile umeniandikia, lakini nilifanya namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaifanya hao. Mungu anakuambia hapana, Karwimbo nimekuambia uende, gera, ondoka mbele yangu, enda fanya hiyo kazi. Imagine kitu ambacho mtu anajenga miaka 100 every morning, every day, all mwaka for 100 years trying to construct something that God instructed you and commanded you to go and do without giving you any resources at all. No resource. 100 years. Wale watu wako na miaka 100 hapa, inua mkono juu. Na usikie. Miaka 100 sio tangu wakati alizaliwa, maana wakati alizaliwa hangeweza kujenga. Ni tangu wakati alikomaa akawa mtu anaweza kushika nyundo na kujenga kitu. Sasa hiyo ndio naambia you are going to build this one 450 meters long, width 75 feet, urefu 45, utaenda kufanya. I want to tell you today, if we could get Noah to come to this meeting today, which we can't. Kama tungeweza kuita Noah ama Nuhu aje kwa mkutano huu leo ili akuongeleshe, angekuambia wewe ni kucheza unacheza. Kama alikuambia ukafanye, wewe enda. Wacha mchezo kulialia hapa. Unafuata ma MCA wa kujengea kanisa, unafuata na dua. Nini? Wewe ambia Mungu akupatie the resources. Na usikie nikwambie kitu moja. No, I'm going to give you a testimony.
Mimi wakati nilianza kanisa pale Elburgon tulikoboa hall. Si unajua hiyo hall? My friend, wacha watu waanze kuja kanisa. Sasa ninaanza kuhubiri. Wale watu walikuja kanisa ni kutoka ile Kasarani. Kasarani huko na huko. Anakuja mama hana viatu kanisa. Nguo imeraruka hapa, imeshonwa na uzi, ukiangalia hiyo uzi ni ya makonge ya gunia. Na nguo, mwanamke anakuja, anapiga magoti ati ameokoka. Nguo imefanywa hivi hapa. Unamuombea. Nikaona vile wako sasa. Sadaka tukihesabu ilikuwa inakuja 30 shillings toto yote. Inakuja shilingi 30 ama 40. Naambia mwenye alikuwa na hesabu, namwambia chukua hii 10 upee ule. Chukua hii 20 upee ule, inakuisha. Nikaona wacha nirudi kule kwa mlima. Nikarudi kwa mlima, my friend. Nikaomba siku 7, sikula, sikunywa hata kitu. Wacha ikufunga siku hizi watu wanakunywa sijui nini. Mimi kama kuna kitu ilienda kwa tumbo yangu for 7 days ni mate. Nwaga matamame rukire thiku mugwanja. Ngira Ngai hau. Uliniita kwa maneno gani hii? Na saa hiyo mimi niliongea na bibi yangu huyu. Muulize. Muulize. Wakati ni confirm Mungu ameniita, nilimwambia sikia mama, sasa ndio mtakunywa chai bila maziwa. Sasa ndio mtakunywa chai bila sukari. Sasa ndio mtachemsha mboga na kukula ugali. Manake mimi kama ni hivyo, mimi nilikuwa na magari hapa na mabasi na duka. Mungu amenimaliza, ameniambia nini, nikahubiri, sitafanya kazi na hii mikono yangu tena, sitafanya. Ili hawa watoto waumie, nimwambie si unaona, I knew you would do this. Na sikuenda kwenda kwa mtu. Nilienda nikaomba siku 7. Siku ya 6 ndio Mungu alinenea. Kesho nikatoka. Kaniambia hivi, listen. Ananiambia vile tunaongea na wewe. Utoke hapa uende London. Na mimi nimeweka tayari watu wa kukusaidia na sio wazungu. Kutoka mlimani na sijaoga kwa siku 7 nikaja mpaka Kreta Travel Agency. Kaambia I want to go to London. Asina pesa ya kulipa ndege. Wakaniangalia ati nini? Nataka kwenda London na sina pesa ya kulipa ndege. Unataka kwenda lini? Siku fulani na pesa. Nikienda huko nitapata, nitakuja kulipa. Huyo mwiti anaitwa Ramesh Dhaka, ndiye tajiri kuliko wahindi wote katika Nakuru. Akatoa kitabu yake. Kaniambia, unaona hawa watu wote ni wahubiri ambao nimepea wamekataa kulipa. Mareverend, mabishop, nimepea wameenda wakija hawalipi. Wewe enda kuja saa 8 niende nifikirie. Kamwambia nitakuja. Hata hakuna pale naenda sina pesa, nikakaa tu hapo kwa fomu, nikakaa tu, akaja akafungua, nikaingia. Kaniambia, sijui kwa nini nano nikupatie hii tikiti uende, lakini tafadhali ukienda uje ulipe hii pesa. Mimi nilienda huko. Mahali ambapo nilienda nikaketi chini, nikaitiwa wazee 10. Na pahali ninaenda sitaki mwenyewe ajue ninaenda. Maanake naweza kumwambia nani, mimi ninakuja siku fulani London, ananiambia wakati huu usikuje wewe karibu. Nikajua hakuna kitu. Mimi nikaingia ndege nikiwa Heathrow Airport. Airport ndio naingia kubudhi na fanya kiri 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 ile ya kukoga hivi. Namwambia ni mimi nani? Kamuri. Habari ya Kenya? Niko Heathrow Airport. Ati Heathrow eh? Kuna mtu amekuja kukulaki huko? Hapana, mimi nakuja kwako. Anambia okay, sasa basi fanya hivi, maana sasa kuja kukukuta huko, kuja Heathrow kutoka East London ni masaa 2 na gari hakuna haja. Wewe chukua karatasi nikuandikie vile unaweza kuja. Ukitoka tu nje uteremke chini, uliza hapo escalator, ukienda chini kuna train inaitwa hivi, uende naye. Ukifika mahali fulani ushuke, uende hivi, uingie hivi, ushuke, uingie ingine inaitwa District Line, useme unataka kushuka mahali panaitwa Upton Park. Nitakugojea hapo. Nikikuja hivyo nikakuta amenigojea, tukaenda kwake. Akaniitia watu 10. Wakati nimewaambia vile Mungu ameniita na wale watu wanakuja kanisa na vile niko sina kanisa, sina nini, sina nini. Wakaniambia usijali, tutakusaidia. Ni sasa walikuwa wanangoja, tutakusaidia. Pastor usijali, pastor sisi tutakusaidia.
Kwanza hiyo nyumba tutakutuma pesa saa hii ya miezi 3 walipage. Saa ile sisi tunapanga hapa vile tutafanya, wakapanga. Lakini mwisho wa mkutano mtu mmoja, pastor mmoja akaongea hapo, Kenyan pastor, akasema, lakini pastor, hata kama tutafanya hivyo, usifundishe watu wako huko ya kwamba wewe utakuwa ukija hapa kuwatafutia pesa. Huwezi amini vile nitakwambia, lakini ukiomba na Mungu atakusaidia utaamini. I tell you, nama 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 ndaguthire metha ngundi uguo ngundi ikienda gwatuka metha ngimwambia pap, mna what are you telling me? Unafikiri mimi siwezi kuja hapa London? I can come to London and start a church. Hata wewe siwezi kukufanya hata uwe shemasi. You can't be even my deacon. Wacha kuniambia hapa. Si mimi najua kanisa yako, nimeambiwa wewe una washirika 4. You have got only 4. Na moja ni bibi yako. Sasa unaniambia nisifundishe watu nini? Mimi nimeitwa na Mungu kufanya in the most hostile area, mahali ile baya kabisa ya vumbi, ya mapunda, ya nini, na ninahubiri na sina pesa, na mimi sijatoroka kama wewe kuja hapa kukaa hapa London nisemaga ati nilikuwa pastor Kenya. Never. Mzee mmoja anaitwa Rogo Mushoki akaja akanishika. Akaniambia, pastor, pole, wachana naye tu, wacha tu bana. Nikaketi chini. Kwa nini? Nimetoka mlima huku na nimeongea na Mungu. Don't threaten me. Usinitishe. Ni Mungu ameniambia nikuje hapa na kuna watu wameweka wanisaidie. Wewe umeingia hapa kwa makosa. Nikamwambia wewe kwa hii mkutano usirudi tena. Lakini alirudi. Na nikaja na nikajenga kanisa. Mimi kwenda London safari ya kwanza, mimi sikujua mtu hata siku, hakuna mtu niliambia ati nitengeneze njia niende London. If you don't know. Mimi nilienda posta. Siku hiyo tulikuwa tunachukua barua posta. Kufungua posta hivi nikaona barua imeandikwa Evangelist Samuel K. Muya, ati umealikwa hapa katika mkutano na nani? Wakati nilipofika huko ndio nilikuta mtu. Akaniambia ni mimi niliandika jina yako. Au akaniambia kuna siku nilikuta ukihubiri pale tuli injili ukiwa Full Gospel hapo ukahubiri injili. Nilikuwa natoka Nakuru nikiwa kwa matatu na mimi nilikuwa naenda Molo, mpaka nikaambia huyo mwanaba, shika pesa mimi nitashuka hapa. Nikashuka kwa hiyo injili nikasikiza. Nikauliza watu, na hii mhubiri ni ya kutoka wapi? Watu waliokuwa karibu na nini wakaniambia huyu ni wa Full Gospel na hata hawamtakagi, wanamchapa left, right and center. Akauliza, kwani wahubiri wanatakiwa gani? When you are serious, kama ukiamini ya kwamba God has called you and you are serious in your calling, God himself will open doors. Mungu atafungua milango mwenyewe. Utaenda mahali hujaenda, utafika mahali hujafika katika jina la Yesu. Maneno mengine lazima nishike Biblia na nisimame hapa ndio uamini. Mimi kuna mahali nimeenda London ambaye hakuna mhubiri mwingine Kenya ameshaenda. Mimi. Kule kundu uthiete London na gutiri muhunjia ungi ona ũmwe wa Kenya ũrĩ wathiĩ. Hakuna. Mimi pekee. Mzungu mmoja nikaenda pale walikuwa wanafungua kanisa. Nikaambiwa, wakasema hapana, hapa hata kuna mgeni. Tulikuwa nimeenda na mzungu mwingine rafiki yangu, na watu walikuwa na launch kanisa. Wakasema tumesikia hapa kuna evangelist mmoja kutoka Kenya aje atusalimie. Nikaamka, nikawasalimia, nikaketi chini. Wakati nilipoketi chini, mmoja akaja akaniambia, nimesikia vile umesema. Na sikusema maneno mengi, niliwaambia tu wakati mmoja Yesu alituma wanafunzi 72 wawili, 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 wawili. Na wakati when they went preaching, when they came back, they told Jesus, Jesus, we have seen great things. Cripples are walking, the deaf are hearing, the blind can see, and great miracles were happening. But Jesus told them, do not be excited because of the miracles, but be excited because your names are in the book of life. Hiyo tu nikaketi chini.
Huyo akaniambia kuna watu wanaitwa Movement for Christian Democracy. Wanakutana katika House of Westminster, House of Commons, Jubilee Hall, bunge ya Uingereza, kuna hall inaitwa Jubilee. Hapo ndio nilifanyiwa mkutano, nikaenda kuongea na watu wanaitwa Movement for Christian Democracy. Nikaongea na hawa mpaka nikaja nao, wakati huo niko Full Gospel, mpaka nikaja na hawa tukajenga pale Moro. Naona ile hospitali iko Moro pale Full Gospel hiyo, na ingine Eldoret. Nikafukuzwa Full Gospel. Ati huwa Mkristo amekuja juzi. Na sasa ati saa hiyo wazungu wanasema huyu tutakuwa tukipatia 65,000 per month, tena tutamnunulia gari na watoto tutasomesha na tutapa insurance. Lakini nyinyi baada ya mwisho wa mwaka mtakuwa mkibaki na 40 million. Wakakataa 40 million, mimi nisitajirike. Mimi nilikaa bila kazi. Mimi nilikaa bila chochote. Lakini Mungu alikuja. Blessed be the name of the Lord. Watoto wangu siku moja walifukuzwa wawili shule. Sikwenda kukopa pesa kwa mtu. Oh, crazy. Unajua kama unataka kuwa na imani ni uwazimu mwingine. Mtu ambaye ako na imani na mtu ambaye amevuta bangi same class. If it is genuine, kama hakika una imani and you are sure una imani na mtu ambaye amevuta bangi, you will be at par. Matendo yenu, maongeo yenu yatakuwa sawa. Mtu wa bangi na mtu wa imani. So mtu wa imani ataongea mambo ambayo itastua watu na ajali kama ni sokoni ama ni mbele ya nani, ataongea. And you cannot do nothing in the ministry without faith. Mpaka uwe na imani ile ambaye ni kia kisirani ya fujo. Faith comes by hearing, and by hearing the word of God. The more you hear the word of God, the more you read. Ukisoma Biblia, usome, usome, usome. Nakwambia leo hapa neno la unabii. I'm telling you very prophetic. From this meeting, kutoka kwa huu mkutano, ukifanya vile mimi nakwambia, hata baada ya miezi 6 utakuja kunitafuta wagon wewe. Mimi nikakaa. Watoto wakafukuzwa shule. Nikawafungia kwa nyumba, nikamwambia hapana kutoka nyumba mpaka wakati Mungu atawatoa, mimi naenda shughuli zangu. Sasa mimi kazi yangu kila asubuhi ni kuamka. Ni wĩra wakwa nĩ gũkĩra rũcinĩ, ngoya kanoti ngathiĩ kũhunjĩria andũ injiri Warubaga. Pale mimi nahubiri injili kutoka narudi nyumbani. Mama nimemwambia nikija usije ukanitazamia kwamba nitakuja na sukari ama kitu. Niĩ rĩu ndirĩ wĩra ndĩraruta, ndĩreheririo nĩ Ngai mũthĩne mwage gĩa kũrĩa na mwage gĩa kũnyua na mwage gũthoma. Koguo mũtigathakĩre. Niĩ nĩguo ndekaga. Kweli mama? Ni kweli? Yeah. Na mimi naambia Mungu nikienda kuomba kwa hekalu namwambia sasa ndio nitajua kama ni wewe uliniita ama ni mimi nimeita. Hawa watoto wasiposoma is your failure. Kama hawatakula juu yako, kama hawatakunywa juu yako, mimi sitaenda kutafuta. Mama ya Ngai nĩ ndĩramwĩra. Niĩ wĩtĩkio wakwa rĩrĩa wahaica ngoragwo hana mũgũrũki, no nyume haha na harĩa na makinya matatũ. 1 2 3 ũnyone oro kũu. And I can do anything. Niĩ gũtirĩ ũndũ itangĩka. I can do anything. Because the Bible says you can do all things through Jesus Christ who gives you power to do, not me. It's Jesus who gives me power to do what I'm doing, not me. Me, I'm a weak vessel. I'm a weak person. But the Bible says when I'm weak, yet I'm very strong. Asubuhi moja baada ya kama mwezi mmoja watoto wako kwa nyumba na hatiri mundu ndĩrera kana gakomba mbeca oh me nyũmba mena mweri ka maroga wiki ĩngĩ. Mimi nawafungia watu wasiwaone. Wakati tumeenda wanafungua kadirisha. Siku hiyo nilikuwa naishi kanyumba ya bao, hata dirisha ilikuwa ni ya bao. Akati kama hii, wanafungua wanaambia wale watoto wengine, hey, tuko hapa. Hamkuenda shule, si tulifukuzwa. Kwa nini? Baba hajalipa. Na ndio ule wanafunga dirisha wanakaa. Listen.
Saa hiyo nilikuwa na TV, nimeuza, nimenunua amplifier, imechomeka, nimekuja niuza redio, nimenunua nini, imetengenezwa, sasa mimi niko hivyo. Sikia nikueleza my friend. Mama moja alikuja kwangu asubuhi amejifunga leso saa 11:30, 6:30, na yeye ni wa kanisa la PCEA, si wa Full Gospel na hata nini. Akaja akagonga geti yangu. Hao akafungua. Akauliza wapi pastor? Huyo ndio mtu alikuwa kwanza kuniita pastor ya Elburgon. Wengine walikuwa wanaita Kamule. Agamanya ta Kamule, agamakaita kaita Washiko. Maana Mungu alimtokea usiku akastuka. Akajua kumbe huyu kweli ni pastor. Akaja akiuliza, pastor, anadokirite. Nikaitwa. Kukaa chini yule mama akafanya nini? Shuka namna hii, akatoa 45, 46,000 shillings akanipa. Ngiri mĩrongo ĩna na ithathatũ akĩnengera. Akatoa machozi akaniambia, usiku ningeuawa na Mungu juu ya hii pesa. Ndio sababu nimekuja mapema na mayai. Mungu amesema nikuletee hii pesa. Nikamwambia asante. Hata sikumuombea maana aliniambia ni Mungu alimtuma, sio yeye alijituma. Sasa hakuna haja ya kuomba. Nikamwambia asante, patiwa chai. Akasema sitaki chai, sawa. Kwa heri tutaonana mama. Bwana wetu asifiwe sana. Nikapeleka watoto shule, nikalipa shule, tukapata kitu ya kukula. Mungu anaweza. The God that has called you is faithful. Don't underrate him. Usikae ukaona kama hakuna. Na usije ukatishwa na bank account yako. Hata ukienda kwa account yako unakuta inawekwa kwa 00, unasema ni dakika mbili tu itakuwa 00. Unajua unaweza fika pale mtu mwingine ameweka pesa. Kwa hivyo account ya mchungaji inaangaliwa kwa dakika kwa dakika. Hata M-Pesa. Hii M-Pesa yangu mimi naangalia masaa kama mara 20 kwa siku moja. Nikikaa naenda kwa M-Pesa. Nikikaa naenda kwa M-Pesa. Nakuta kuna mtu ametupa shilingi 200. Nasema Bishop kula hiyo, nasema sawa. Kwenda enda. Kufika masaa ingine naona ingine 1500. Bishop, that's my tithe. Okay. Naenda enda mwingine naona 20,000. That's hiyo. Mimi macho yangu ni kwa M-Pesa balance. Manake kuna mtu ambaye anaamurisha watu waweke ikienda chini. Aha, husikii vile mimi nasema. Akili yangu si ya kwenda kukopa kwa mtu. Na mimi sikopagi pesa ya mtu. Hata tangu niliokoka sijakopa pesa ya mtu mimi, sikopi. Badala ya kukopa niende kwa Mungu nimwambie hii ndio ulitaka. Si ulisema utaweza, sasa umeshindwa. Wacha mimi nikafanya biashara. Let me finish this by telling you a few words here. Kuambia tu mambo machache hapa. Nimalize. Number one, you can only make a difference if you are a different. You can only make difference if you are you can only make a difference if you are different. Kama wewe ni tofauti, utafanya mambo tofauti. Hauwezi kuacha alama mahali ulikuwa watu wajue baada ya miaka mingi kwamba ulipitia hapo kama wewe ni mtu wa kawaida. Hapana, you must be extraordinary. Ordinary people, they do ordinary things. Blessed be the name of the Lord. Usijisikia kwamba unaweza kufanya kitu ujue sasa ndio hutaweza. Sijui kama umeenda kuhubiri siku moja, umekaa wiki mzima na matatizo na mastress hii na mastress hii, hata hujaomba sawa sawa, mpaka inafika sasa Saturday usiku unajiuliza, sasa ni mimi kweli nitahubiri hiyo kanisa bwana, nitatuma nani? Unafikiria mtu wa kutuma, hata hakuna mtu unapata. Nani ameshakuwa na that situation? Yaani ukaigua niona kurugama nditarakigwa ndina hinya, hata kusoma Biblia sioni kama nitaweza kusoma. Yaani unasikia you are very weak. Unahubiri message ambayo unaona hata hukuweza kuhubiri. Kwenda kuuliza unaona watu wawili wanaokoka wanasema Ngai. Wakati nisikia nitahubiri na nina ujasiri na nina ushujaa, hawakuokoka. Wakati nasikia mimi ni mnyonge, mimi ni mdhaifu, mimi siwezi, ndio wanaokoka. Kwa nini? Maana wakati ulikuwa mnyonge na mdhaifu, uliambia Mungu, sasa kama sio wewe basi.
Na usiombe kama wale wajinga wanaombaga wanasema ati Mungu sasa kuja na usitumane. Hao hawajui Biblia. Mungu akija ni ufe. Ngai angĩũka nĩ gũkua gũkua. Maandĩko moigĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩona Ngai atũre. Hakuna mtu anaweza kuona Mungu aishi. Ũngĩona Ngai nĩ kwaga kwaga. Mathomithie ũguo tondũ inyuĩ ahunjia. Mũndũ nĩatige kuuga atĩ Ngai oke na ndagatũmane. Ĩhĩ tũmana we, tũmana. Tiga gũka. Ihinda rĩaku rĩa gũka ti rĩkinyu, we tũmana. Maũndũ marĩa ndĩrenda mahingio. Hata Yesu alimwambia yule mtu yule askari akamwambia sijaona imani kama hii, maana alimwambia mimi hata sikutaka uje, nilitaka tu useme ukiwa huko, maana itafanyika katika jina la Yesu. Watu wa Mungu, niko hapa kuwaweka moyo na kuambia kwamba Mungu aliyewaita ni mwaminifu na atafanya katika jina la Yesu. Wewe huwezi kuokoa watu, huwezi kuponya watu, lakini yeye kupitia wewe ataokoa, kupitia wewe ataponya, kupitia wewe ishara zitafanyika. Bora ujivike, wewe ujivike ujasiri. Clothe yourself with boldness. The Bible says in the book of Luke that when they saw the boldness of Peter and John, and they knew these people were ignorant folks, they knew these people must have been with Jesus. Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kujua ya kwamba hawa watu walikuwa hawajasoma hata kidogo, wakasema ukiona watu kama hawa ambao hawajasoma, watu wa kutega samaki, wakiwa na ujasiri kama huu, lazima hawa watu wameshakutana na Yesu. Hii injili kuhubiri, kitu ya kwanza ni kuacha uoga nje. Siku moja nimehubiri, nimaliza na hiyo testimony kule California. Nimeitwa na mtu anaitwa Dr. Githombe, aliniita nikahubiri. Na ile ujumbe wangu ilikuwa inahubiri ilikuwa na the calling of God is without regret. Nikahubiri ujumbe nikamaliza. Kumaliza watu kabla ninahubiri watu wamesimama tu wanasema haleluya, amen, amen. Wakati tulimaliza pale nilipelekwa kukula, huyo alikuwa ameita watu wengine kama watu wa kanisa lake kama watu 8 hivi sita. Tukaenda tukakaa pahali, nikapelekwa hoteli kwa dinner. Akaanza kuniambia, Bishop, let me introduce you to these people. Huyu ni elder anaitwa Dr. Somebody, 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 ako na PhD ya theology. Huyu naye ana degree 4 za theology. Huyu naye ana degree 3 za theology. Huyu naye ni professor so and so, maprofesa 6. Nikasema Mungu ni mwema. Kama angeniambia mbele ya kwamba ninahubiri mbele ya maprofesa 6, singehubiri hii injili. 6 theological professors. Na unaenda pale unahubiri na wewe sio professor. Mimi nina doctorate yangu lakini ni honorary, nilipewa na Cambridge Theological Seminary. Wakaniambia andika mahubiri 5 ambao umeshahubiri ukasikia ni powerful. Nikaandika ikaenda Amerika wakasoma. Wakasema ingine hata tutaweka katika mafundisho ya Biblia. Wewe umeleta ufunuo wa neno la Mungu. Jina la Bwana sifiwe. Blessed be the name of the Lord. Wakaniuliza, Bwana Bishop, some of the things you said, they are very theological and very scriptural. Which university did you go to? Nikamwambia Nice University. Nilienda Nice University, yani Magoti University. I went to Nice University. Sababu ukienda katika university ya Magoti utapata kitu inaitwa revelation. You will not speak facts, theological facts. Utahubiri mambo inaitwa ufunuo. Na ile kitu ilifanya wafanya hivyo ni kwa sababu niliwaambia ili mjue ya kwamba mwito wa Mungu hauna majuto. Kuna system ilifanyika na sikuwa najua hiyo niliongea nikiwa kwa hiyo madhabahu. Nikasema Judas alisaliti Yesu Alhamisi, na kufika saa hiyo hiyo kumsaliti Yesu akaenda akanunua kamba na akajinyonga na akaenda kuzimu.
Naye Yesu akashinda msalabani wakati Judas ako huko kwa shetani, Yesu akawa msalabani. Kufika saa 6 huyu naye roho ikakatika, akateremuka, akaenda kuhubiria wenye kuzimu. Nikawaambia yule mtu alienda kulaki Yesu kwa mlango na kuasha yake alikuwa Judas. Judas ndiye alisema, oh, umekuja hata wewe. Wakasimama wote wakasema, surely this is true. Kawaambia kama kuna mtu aliokoka kwa manake Judas alikuwa anajinyonga, maana alikuwa anajiuliza, sasa nitafanyaje huyu mtu tuongee naye tena anisamehe? Nitamuonaje? Akajinyonga. Kumbe wakati alijinyonga akaenda huko akajileta, akamwambia tafadhali ile maneno tumalize sasa. Akamwambia ukifika mbinguni utakuta Judas. Hallelujah. Wakaniambia this one we are going to put on record. This is a revelation. Tunaweka katika theological teaching ya kwamba this is scripturally correct. This is theologically true in the name of Jesus. Usijidharau, hata pale Mungu akutumie. Ombea wagonjwa, ombea wengine, ita altar call, call the altar call. Na usiite kama unaogopa, unasema in the name of Jesus, nasema njoni hapa nyote niwaombee, wanakuja, wekelea mikono, paka mafuta in the name of Jesus. Tusimame juu. Ile kitu inatusaidia ni moja, ujasiri wa kujua ni nani yako ndani yetu. Bwana wetu asifiwe sana. Unajua kama mtu anajua kwamba yeye ni rafiki ya president, mtu akijua ati yeye ni rafiki ya president, hata akikuta OCS namwambia kwani wewe ni nini? Kwani wewe ni nini wewe? Kwani OCS ni nini Kenya hii? Na anamshika hapa. Maana anajua who is behind him. Anajua wewe uniletee nini, nipige tu simu moja. Upelekwe huko nini? Huko kunaitwa Rodwa, ukafanya kazi huko. Umecheza na mtu yangu. Hawa watu wa pikipiki. Siku moja nikauliza ofisa mmoja wa polisi na ni OCS, nikamuuliza kwa nini mnaacha hii watu wa pikipiki wanafanya maneno kama hii hapa? Akaniambia, Bishop, sio kutaka. Hawa watu wa pikipiki wengi wao wanatumiwa na wanasiasa. Saa hii nikimshika nimweke ndani, simu inakuja kutoka juu. Kwa nini unasumbua watu yangu? Sasa mtu wa pikipiki anataka njia hivi, anapita hivi, anapiga mahoni na kisirani, anajua akiwekwa ndani simu itapigwa atatoka. Na wewe lazima ufanye hii kazi na kisirani. Don't be too holy. Ati unafanya hivi, Mwathani. Ndina Roho Mutheru. Nginya ũkĩrĩa irio nĩ Roho Mũtheru. Hata ukikuta mafupa ya kuku huwezi toa yote, wewe una Roho Mtakatifu unatoa tu kidogo hivi. Bwana, inueni mikono juu, tuombe. I want to release the spirit of boldness in the name of Jesus. Kama Stefano, who was a deacon and he shook Jerusalem in the name of Jesus. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu wangu na Baba yangu, na achilia watu hawa, watumishi hawa, hawa ambao Bwana uliwajua na ukawaita katikati ya mamia na maelfu na mamilioni ya watu. You chose these people, you ordained them for a time like this. Lord, I release a spirit of anointing and a release of power and boldness and courage. Na naomba Baba uendeshane na hawa, wakiekelea watu mikono watu wanapona, wakiwaombea wanapona, wakihubiri watu wanaokoka. Ramakatapa sandarabashanda romasikatianda razokaritarianda, katika jina la Yesu. Na ninatangaza shetani hana nguvu, hana uwezo, hana mamlaka juu ya watu hawa na katika ministry zao na huduma zao, na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kumeamini. Inua mikono yako juu sasa, fanya hivi yote miwili. Bwana, juu ya hii mikono na kuita Yesu, uweke resources za kazi juu ya hii mikono. Wale wanataka kununua viti wape resources. Wale wanataka kujenga wa makanisa wape resources.
Wale wanataka kununua magari wape resources. Wale wanataka kununua public address wape resources. Wale wanataka makanisa ijae watu waletee watu. Hiyo mikono imeelekezwa kwako Yesu, sio kwangu, imeelekezwa kwako. Hebu ukathibitisha uaminifu wa mwito ulioita watu hawa nao, thibitisha mwito wako kwao. Watokee kama vile ulitokea Gideoni, watokee kama vile ulitokea Musa katika mlima wa Horeb, watokee wajue ni wewe. Chochote watakachoenda kufanya na kutaja, let there be an about turn in this place. Let there be a revolution in this place. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Glory. Anaweza, anaweza Bwana Yesu anaweza, anaweza Bwana, sisi tukiomba, anaweza Bwana, anaweza.